Johnson Sakaja ambaye ndiye gavana mteule wa Nairobi sasa atafanya uamuzi iwapo ataendelea kufanya kazi na taasisi ya NMS au atatupilia mbali taasisi hiyo wakati mkataba wa NMS na serikali kuu unapokamilika mwezi Oktoba.
Advisory number 8 is on devolution, intergovernmental relations, and modalities for transition of staff from the Nairobi Metropolitan Services and related matters upon the lapse of the deed of transfer between the central government, the Nairobi Metropolitan Services, and the county government of Nairobi.
Iwapo mkataba wa NMS na kaunti ya Nairobi hautarejelewa tena, basi tume ya utumishi kwa umma haitakuwa na budi ila kuwarejesha wafanyikazi wa NMS kwa serikali kuu.
If the incoming county administration is non-desirous of continuing the contract, then the Public Service Commission will be ready and willing, this is an advisory, to deed back all the services back to the county government of Nairobi.
Awali kaunti ya Nairobi ilikuwa imeipa mamlaka taasisi ya NMS kuendeleza baadhi ya majukumu yake haswa sekta ya afya na uchukuzi mwaka 2020. Mwenyekiti wa tume ya utumishi kwa umma Anthony Muchiri pia ametoa mwelekeo wa jinsi wafanyikazi wa umma watakavyofanya kazi na serikali mpya inayoingia madarakani.
Advisory number 2 is on recruitment and selection of principal secretaries. Advisory number 3 is on appointment letters for principal secretaries.
Tume hiyo pia inasema wafanyikazi wa umma wasitie hofu, kwani hakuna atakayepoteza ajira serikali mpya ikiingia madarakani.
The advisory, if I may add, and the advisories, is both for the exiting and incoming new administration. It is also intended to ensure there is seamless continuity of public service.